Vipi? Ah, niko fresh.
Ah, mzee.
Hapo.
Mzee.
Ah, Omari.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Heshima yako bwana.
Ah, marahaba, inatosha, rudi nyuma. Rudi nyuma.
Ah, sawa sawa.
Gari la thamani sana. Salama.
Ah, juzi ulitisha sana mkuu.
Ah, vitu vyangu.
Naona ulitoa ngoma na Siara.
Siara eh?
Eh,
Asa na mpango huu mwaka kabla hujaisha huu.
ndio.
Natoa na lecture.
Lecturer.
Yaani napoelekea nafungua chuo.
Ah. Sasa mkuu Bigi, na unafanyaje fanyaje ili ubaki juu?
Ndio. Baki juu. Ah, sasa hapo unajua inategemea hapo. Kwa sababu mimi napiga sana gym. Kuna muda natumia mundende, alkasusu. Sema siku hizi natumia sana viasali nani.
Ah, sijamaanisha hivyo, namaanisha kubaki juu kimziki.
Ah! Ah, Omari.
Ndio mkuu.
Ami bwana mimi sana sana sala.
Okay.
Sali sana, toa sadaka. Ila kikubwa juhudi.
Ah.
Juhudi kufanya hivi hivi. Muhimu sana.
Unajua nini mkubwa?
Ndio.
Mimi nataka niwe goti kwenye Bongo Flava.
Ah, kwenye Bongo Flava unataka goti.
Ndio.
Asa inawezekana kwa sababu una advantage ujue.
Ah.
Ukitaka hata majani hivi, unamcheki pau dakika 0. Kwa lazima uwe goti wife
Ah, wife. Ah. Bye sana mkuu.
Kwa Aprili hauna hata hela umpe nani? Wanajitafuta.
God have mercy upon us.
Au basi kausha. Familia vipi lakini?
Ah.
Pole pole tukole.
Wa vipi?
Da, mkuu.
Eh.
Familia kulea sio mchezo.
Familia sio poa eh?
Sio mchezo.
Niko familia. Si hata blaza wewe ulianzisha la familia.
Watu. Eh, mwanangu.
Umeona kilichokutokea?
Hatari.
Familia hatari.
Tayari.
Eh.
Sasa Bigi, kumbe daipa ni bei hivi.
Diaper. Ah.
Eh. Mapampasi ya bei kishenzi.
Eh. Asa mdogo wangu wewe usiwaze. Ukibanwa si diaper si nini hizo. Wewe ni cheki mimi nakumixia. Dakika 0 kwa sababu wewe mtoto wetu pia.
Ndio.
Ushanipata? Hata akianza shule ukibanwa si ada unanicheki.
Ndio Bigi.
Kila hatua mix tuna mix. Afu uzuri sasa mimi na mix kwa kutumia Mix Super App. Kwa hiyo zile mix point unazipata maradufu. Nazibadilisha zinakuwa dakika, zinakuwa SMS au zinakuwa nani? Hela tena.
Ndio ndio. Bigi, mimi nimepigiwa mtoto uji umeshindwa kupanda, uji wa mahindi.
Ndio. Ah, ameshindwa kula.
Eh.
Wai familia muhimu sana.
Basi poa. Shidi.
Wai familia muhimu. Yeah.
Sawa sawa.
Wewe Omari fresh mwanetu.
Poa poa basi.
Yeah, poa poa.
Pamoja sana.
Basi naomba kolabo.
Ah, usiwaze babu. Voko imerudi. Anga.
Anasema tena pamoja hivi.
Hawezi.
Hawezi.
Hata robo ingie huyo.
Haingii kweli.
Asa Simba.
Ndio.
Sports collab mwanangu, sauti sharudi.
Collab. Ah, kwanza collab kwanza, sikiliza brother Chini. Najua mimi kwetu Tandale ndio uletee tumbo kweli. Yaani kiukweli vijana wa taifa hili wanakosa misingi, misingi inapotea. Yaani miaka inavyozidi kwenda zile itikadi za kiume kwa vijana zinapotea. Yaani sasa hivi unakutana na kijana anakuambia mimi mpira sio vitu vyangu yani. Yaani si football nini? Mimi vitu vyangu vya akili. Tulia nani wewe? Watu wenyewe wanaosifika kwa akili duniani, Waisraeli ni mashabiki wa mpira. Na kama hujui Waisraeli wengi ni mashabiki wa Yanga. Ndio maana alikaa miaka 40 jangwani. Umenipata vizuri Samson hiyo? Na kawaida haitoshi, sasa hivi wamemleta ndugu yao pale Yanga, Israeli Mwenda. Umenipata Abdulrazaki nani wewe? Shebirumbi sijui. Halafu vijana wa zamani walikuwa wanajua majukumu yao. Yaani mtu majukumu anayafanya vizuri kiasi kwamba mitaa inamkumbuka, inapachika jina. Utasikia Mtoni kwa Azizi Ali amefanya makubwa. Sinza kwa Remi ameacha alama. Unasikia Gongo la Mboto. Yaani Mboto gongo lake lilitumika kufanyia vitu, sijui vitu gani, lakini wamemkumbuka. Hutokaa usikie Kimara kwa Kevo mpaka unaingia kaburini. Sijui Mbagala kwa Chidi, hutokaa. Chidi wanauzaga tu nani chips, afu zinakuwaga tamu, heshima yao. Halafu mitaa ya Ubungo mimi ndio inanichanganyaga Ubungo mitaa yake. Kwanza kuna Ubungo maji, alafu kuna Ubungo maziwa, alafu kuna Ubungo Riverside. Pale maziwa na maji vimekutana, Ubungo Riverside unapata vyote, maziwa na maji. Umenipata nani wewe? Nani? Melkizedeki. Na katika kitu wananiudhi vijana wa sasa hivi ni wanakosa faragha.
I don't want peace.
Yaani anakuwa mtu na mpenzi wake faraghani, anajirekodi. Mnataka tuone nini? Vijana wa zamani walikuwa hamna haja ya kujirekodi. Ukitoka kwa mpenzi wako unaenda kwa washikaji unawaambia hivi, oya, nusa hivi. Wana wanaenda. Oya kweli mwanetu. Yaani hamna haja ya kuelezea mengi. Sasa hivi wanajirekodi, mara si miguu juu, high heels, Mara si tattoo. Kwanza ukifanya ile kazi yako vizuri, huna muda wa kujirekodi. Ya unaenda tatu afu uonyeshe tattoo. Ya nini? Ya nini? Na ndugu zangu, mwanaume wa kweli ana sifa zake. Na sifa mojawapo ya mwanaume wa kweli, hawezi kumpa dalali hela yote.
Dalali apewi hela yote. Ukishamalizana na mwenye nyumba umelipa labda miezi 6, kwanza sita mingi, mitatu, unamfuata dalali unamwambia, "Oya, njoo tuongee damu yangu, tushindwane. Sikia mwanangu, mimi nakulinda, chukua hii hapa." Na unamlinda kweli. Na wakileta mizingua mizingua, kwanza unajenga nyumba yako mwenyewe. Kwani shilingi ngapi bwana? Mjini hapa mitikasi kibao, unajenga nyumba yako, na kwa hasira hii iwe nzuri, unaweka white skim wall putty kwenye kuta zake nyumba yako, maskini ya Mungu. Ili wasiingie mafungus, ukuta unakaa strong muda mrefu, miaka 30, 40, 50, nyumba yako inakaa vizuri. Alafu unaona haitoshi, juu kule kwenye paa unaweka Magic Gypsum Board, vyote vya Magic Builders. Magic Gypsum Board unaweka kule juu kule kwenye paa. Ushanipata vizuri. Ile inasaidia hata nyumba ikishika moto haishiki moto muda mrefu, kwa sababu Magic Gypsum Board ina uwezo wa kukaa muda mrefu bila kushika moto. Nani wewe? Fred Medi. Magic Gypsum Board hiyo na White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders, tupo pamoja. Mwanaume unatakiwa na misingi na itikadi, leta kamera hiyo. Yes, mmekuwa mkiwasema sana watoto wa 2000, hasa wa kike kwamba wajitambui, wanazingua sana. Nataka leo niwaonyeshe sio wa kike tu, hata wa kiume hawajielewi, hawajitambui. Nipo na kijana 2000 na ngapi?
Na moja.
Na moja. Mimi ni 98. Sasa nataka tujue nani analifahamu soka ipasavyo. Mshindi anakunywa soda hii.
Okay.
Twende tajiri.
Mpo tayari?
Vizuri kabisa.
Kwema.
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 Mechi ya Ureno na England ambayo Wayne Rooney alipewa red card, na hiyo red card ilishawishiwa na Cristiano Ronaldo, ilichezwa mwaka gani? Wewe
2008.
2004.
wote mmekosa, ni 2006.
Ai.
Swali la pili, mchezaji gani wa Arsenal aliyewahi kuwa mtu wa idara ya ulinzi na usalama wa taifa la Urusi alikuwa anaitwa nani?
Ndio.
Wewe,
Nani?
sina muda. Wewe,
Pama Tasaka.
wote mmekosa, ni Arshavin.
Arshavin ya Andre.
Asha mlinzi.
Swali la tatu, Mzize wa Yanga amefunga magoli mangapi msimu huu?
Ndio.
Wewe hapo.
10.
Wewe, wote mmekosa, 14.
17.
Ah, shit.
Tasoda.
Here we go again.
Ni kipa gani kwenye historia ya soka aliyefunga magoli 41 alikuwa anaitwa nani? Wewe.
Nani Brazili. Nimesahau jina kiukweli.
Wewe Kigweta.
Batezi.
Rene Higuita. Rene. Sio mbaya.
Toka.
Namfahamu at least.
Lakini umekosa.
Toka.
Nimekosa nakubali.
Swali la ngapi tupo?
Hata tujue.
Tuendelee.
Tuendelee.
Haya, sawa. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba muda huu,
Ndio.
pia ametokea Wydad Casablanca.
Ndio.
Je, kabla hapo alitokea timu gani? Wewe.
Fountain Gate.
Wewe
Yeah, mpasa na hiyo.
Fountain Gate.
Yeah.
Good. Tanzania ilishiriki mara ya pili AFCON mwaka gani? Wewe.
2019.
Wewe kapata 19.
Ndio huo ukapata.
Unajua kidogo.
Kidogo kidogo. Yes, wakati tunaendelea na challenge yetu, soka challenge kabisa, tusisahau kwamba inadhaminiwa na Paripesa, ambaye ni mshirika rasmi wa kampuni za kubet kwa Afrika wa timu ya Lyon kutoka Ligue 1 kule Ufaransa. Na hii partnership inaongeza ushindi zaidi. Tunasema odds kubwa kabisa na bonus kubwa ukijisajili Paripesa na promo code yangu ya Leonardo LEONARDO, unapata bonus mpaka 380,000. Hiyo ni bonus tu, bado ushindi wako ule wa odds ndio tunasema odds ni kubwa. Tumia app bana, ni rahisi zaidi kutumia. Tumia Paripesa, beti sana sana. Wiki hii kuna mechi kali, kuna Man U na Man City, kuna Liverpool na Arsenal. Kwa hiyo beti na Paripesa upate ushindi mkubwa zaidi. Tuendelee tajiri.
Continue. Mpo tayari?
Kabisa.
Yeah.
Lamine Yamal, hayo siyo majina yake kamili. Naomba mnitajie majina mawili ya Lamine Yamal. Wewe.
Ah, sasa nafahamu Lamine Yamal tu.
Wewe.
Hayo sio yake,
Ndio, sio yake.
sio kama hayo ni si ya rafiki wa babake sijui.
Naomba unitajie majina mawili maalum special.
Sijui.
Wote mmekosa, anaitwa Nazrawi Ebana.
Ah, bana.
Eh bana.
Ehe.
Swali lingine.
Ndio.
Nitajie mchezaji wa Tanzania anayeongoza magoli ya Taifa Stars. Wewe.
Msuva.
Wewe umepata.
Mrisho Khalfan Ngassa.
I see.
Swali la mwisho.
Ndio.
Kiungo hatari aliyeisaidia Taifa Stars 1980 kuingia AFCON Nigeria alikuwa ni kiungo wa shoka, alikuwa anaitwa nani? Wewe.
Sifahamu.
Wewe.
Mwambusi.
Anaitwa Athman China.
Sijawahi kumsikia kabisa.
Kwa hiyo imefungwa.
Aisee, mimi nimeshinda.
Ila kiukweli bwana, mimi nimemwachia kijana. Unajua nilivyoona soda tu, mimi nishatoka kwenye soda. Mimi mtu mzima 98 na miaka 27 sasa hivi. Soda kunyweni vijana.
Ushindi ndio huo hapo.
Ushindi wapi bwana?